KASACO TV, we make it happen.
Mambo vipi, naitwa Eladi aka Bro Snitch wa Kishua. Niko sehemu moja hivi ambako mazingira tunaonekana tupo site, kwa vijana ambao wanatuona kila siku wanaelewa kwamba tupo site, na tukwambie bila connection ya Tutoboi mwaka huu, moja kati ya connection ambazo nitakuja nikupe, tulia tu nikupe connection. Ngoja tupige story na dada yetu Loveness Paula, mtoto cute, moja kati ya madada ambao wanafanya vizuri hapa kwetu. Moja ni Vixen, mbili ni msanii, na tutakuja kujua nini tunaona kwenye usanii kidogo ametulia hivi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Inakuaje?
Poa tu.
Ulikuwa ni msanii hapa nyuma kidogo, tunaona umekaa kimya, shida nini?
Ah, mambo yaliboa kule.
Yaliboa kwa nini?
Management haiko fiti.
Haiko fit? Ni Dogo Pro ama vipi? Maana tunajua ulipokuwa kule ulikuwa na KYZO Boy Obio, si hivyo?
Eh.
Shida ni nini labda kwa upande wako? Mtu mwingine akitaka kuja kuuliza mimi nataka niingie ile sehemu nini, unaweza kumwambia shida ni nini ambayo kidogo ilikufanya uachane nayo pale?
Yaani pale shida sio Obio wala ni, yani shida ni yule management mwenyewe kabisa Nzu Record.
Ndio.
Ndo amezingua. Eh.
Hatumi hela,
Hatumi hela hudumii.
hudumii, mtoto cute.
Mtoto cute.
Anashindwaje kuhudumia sasa?
Eh, tukashindana.
Ukaona we usiniletee pozi.
Eh.
Lakini mtu mwingine kama yuko tayari hivi nini kwa ajili ya kukuita kufanya naye kazi, upo tayari?
Nipo tayari.
Na kule ulifanya ngoma ngapi kule?
Kule nilipiga 3 ila tulitoa video moja tu.
Ndio.
Si unaona kama mambo hayako poa.
Ya wako poa, yes.
Eh.
Na tuzungumzie kidogo kuhusiana na upande wa Vixen, labda mziki sasa hivi unalipa au vipi mpaka muda huu?
Unalipa eh? Eh, ndio maana nimejiki.
Lakini mwanzoni ulionaje labda
Ah, ulikuwa tu poa mpaka sasa hivi.
mpaka hivyo? Au nyie bei zenu ma video Vixen hazibadilikagi, ni pale pale mkigonga msumari ni huo huo?
Eh.
Kwa lakini kuna zile ngoma kidogo mnafanya bure na vitu kama hivyo kama washabiki na nini.
Sijawahi kufanya ngoma bure mimi.
Mtoto cute hautaki kuchezesha.
Toto cute kwanza. Hapana, mimi ni cute sasa ndo nicheze kwa bure. Kwa sababu gani?
Hakuna.
Nije kushusha brand yangu.
Kwa hiyo shilingi ngapi labda kama 400,000 hivi mtu anatuangalia kula ajue, kimtaka kumpata mtoto cute labda kidogo hela kadhaa niiandae kwa ajili ya ngoma yangu.
Wakitaka kunipata mimi ni milioni 1. Eh, na gharama humo humo kila kitu.
Kila kitu.
Yeah.
Yaani wewe ukipewa milioni 1 yako wenyewe watakuja tu kushuhudia utakavyopendeza, umekuja umejiandaa nini kila kitu.
Eh.
Okay, vizuri sana. Na hii imekaaje labda kwa upande wako? Msanii anakucheki ama ni director anakucheki?
Ni msanii na director wote inategemeana.
Ule ambaye atakuwa tayari anakucheki.
Eh.
Ndio. Kwa upande wako nini kilikusukuma labda kuanza kuimba?
Mi huwaga napenda sana kuimba. Yaani napendaga vyote.
Ndio.
Eh.
Ile connection sasa ya kuingia kule kwa KYZO Boy ilikuwaje kwa upande wako?
Alinifuata mwenyewe.
Akasema unaweza kuimba nini na vitu kama hivyo.
Eh.
Ukasema ya mimi mwenyewe hivyo naipenda sana.
Sana ndo kazi yangu, yaani naipendaga sana.
Ndio. Lakini kabla ya KYZO Boy ulikuwa ushawahi kujaribu kuimba ama vipi?
Nilikuwa nimeshawahi kujaribu kuimba.
Ndio. Ulikuwa unaimba wapi labda?
Kuna kundi fulani hivi, Motown tuliimbaga pale.
Ndio.
Ah, na kundi nyingine nimeshasahau huko.
Ina
Kwa hiyo nilikuwa najaribu jaribu kwanza hivyo nikaja kujigundua mimi najua kabisa, yani najua sana kuimba. Eh.
Kwa hiyo ukaona labda wakati Kizo anakuja ukasema bahati.
Ah, sio bahati. Kwa sababu Kizo amenifuata eti niseme bahati.
Si umesema unapenda kuimba alafu mtu anakuja anakutaka uje uimbe naye.
Amna, sio bahati, waga wananifuata kweli.
Wengi.
Eh, wengi kwake, sio bahati.
Kwake ilikuwa sio bahati.
Eh, ni kawaida tu.
Ndio.
Kawaida yangu.
Kuna watu wanasema mtaani labda Kizo alitaka kutaka kimapenzi ndio maana ukakimbia na vitu kama hivyo. Kuna ukweli?
Eh, hamna kweli wowote hapo, ni umbea wao tu.
Watu walikuwa wanasema kweli watashindana tu maana Kizo ashafanya na watu wengi pale.
Eh, basi ni tabia yake yeye Kizo.
Kwa ile tabia ya kuionyesha kwako
Ah, sikuiona kwangu.
ndio shida hiyo.
Eh.
Uliamua tu baada ya kuona bosi amekaa kimya sana.
Eh, niliamua tu nikatoka zangu.
Ndio. Kwenye Uvixen mwaka huu sasa umefanya ngoma ngapi na ipi unaipenda sana?
Eh, yani hapa sijui kama yani ni nyingi tu.
Nyingi sana. Kuanzia mwezi wa kwanza na huu wa pili.
Eh.
Alafu hakuna ngoma ambayo unaipenda ni
Alafu zote napenda.
zote?
Eh.
Hakuna ngoma ambayo ushawahi kuona hii kidogo umevuruga na vitu kama hivyo?
Sijawahi kuanguka mimi. Yaani kwenye mambo yangu wagana yani yanaenda tu vizuri sana.
Pangilia vizuri. Okay, vizuri sana. Na mpaka muda huu matumaini yako ni yapi kwenye hii kazi?
Matumaini yangu. Mimi huwaga napenda tu kazi yangu tu endelee, yani nifike mbali kabisa na kazi yangu.
Hivi ndoto za wewe kufika mbali, labda unaamini kwamba kwenye hii kazi unaweza ukafanya vitu vikubwa?
Sana.
Hivi kipi ambacho ushawahi kununua labda au ushawahi kukifanya ukasema ah, hii ni kazi ya mikono yangu labda ya Vixen?
Nishawahi kujenga nyumba.
Ushawahi kujenga nyumba imepigwa bati? Nishaona hii. Watu tukafikiri labda ni madada zetu mnaongwa tu hivi.
Ni mimi mwenyewe tu kazi yangu.
Wewe mwenyewe kazi yako unapambana nini? Watu wanasema una mtoto.
Na mtoto
Mdada mzuri.
tena dume kabisa.
Una miaka mingapi mpaka muda?
Ana miaka 2.
Kwa wale wanaosema una mtoto hawadanganyi.
Hawadanganyi, yani hao wapo sahihi kabisa. Wananifuatilia vizuri.
Unawashauri nini wale madada ambao wanafanya kazi kama hizi afa hawajazaa?
Ni vizuri tu.
Ndio.
Lakini kuzaa kwanza, mengine baadaye.
Wengine baadaye. Ni zile changamoto sasa za kukutana na watu wanakuambia oh, umalaya huo na vitu kama hivyo.
Kawaida hiyo. Yaani hiyo sasa ndo kawaida yenyewe.
Ndio. Haiwezi kapita mwezi hujaambiwa hivyo.
Hapana, haiwezi kapita mwezi. Yaani kila siku naongelewa vibaya tu.
Ndio.
Kwa vile nafurahi sana.
Ndio. Kwa upande wa nyumbani sasa na mama na yeye
Mamangu anaelewa kila kitu.
anaelewa kila kitu.
Yaani mtu mzima.
Ukitoka unamwambia naenda sehemu fulani na anaelewa. Au majirani sasa wamwambie mama vitu vikali sana, oh, achana na mtoto wako anaenda hivyo anarudi usiku na vitu kama hivyo.
Ndio maana nimesema mamangu ni muelewa, anaelewa kila kitu. Afu ni mtu mzima yule.
Kwa hiyo yeye hata akiambiwa vitu vingi achukulii kama hivyo wanavyofikiria wenyewe.
Kwanza anawakemea.
Anawaambia achaneni na hizo hizo ni kazi kama kazi zingine. Poa. Valentine Day ilikuwa jana, kwa upande wako ilikuwaje?
Nimeboeka sana.
Kwa nini? Hakutokea ni?
Sio kutokea.
Maana labda ulikuwa umeshajiandaa nini hakutokea na vitu kama hivyo.
Hapana, I'm single.
Uko single.
Yeah.
Mtoto mzuri cute.
Cute kabisa, nipo single.
We anatuona hapa, atakupigia simu baadaye.
Yaani nani? Hamna. Hamna hata mmoja hapa.
Akiangalia hichi kipindi nini unamwambia? Au mwaka huu hata ma ex hawapo?
Maiksi wapo.
Mwaka huu labda uliuanza hivi hivi kiusingo ama ndo yamekuja kuisha hapa hapa nyuma nyuma kabla ya Valentine Day?
Yamekuja kuishia hapo nyuma nikatemana naye.
Shida nini?
Hahudumii.
Yaani wewe kila mtu ahudumii.
Yaani mimi kila kitu ni hela.
Kwa hiyo una gharama kubwa sana.
Sana.
Ndio maana unaendelea kupambana, si? Kweli vizuri sana. Na wakati sasa ya Valentine Day hivi pia kukupigia simu tutoke nini tusameane na vitu kama hivyo.
Alilia sana kwanzani. Ila mimi sikupenda maana siwezi kurudia tena matapishi.
Kaachana naye yani.
Nikaachana naye.
Ushaona. Na kwa upande wako sasa ule ukaribu wa wewe sasa na Director Spy ulikuwaje kwaje la?
Ni muda mrefu sana.
Labda ilikuwaje ile mara ya kwanza sasa mnakutana na Director Spy? Maana mara nyingi naona unafanya kazi sana na Director Spy.
Spy kwanza mimi Kipindi cha mwanzo mwanzo nilikuwa namuogopa sana, nilikuwa naona ni mkali nini. Kumbe mtu wa watu hayupo hivyo. Yuko tu poa tu, yani tumeshaelewana kila kitu.
Ndiyo. Kwa vizuri sana. Na kwa upande wako una lipi la kuambia sasa madada zetu wengine ambao wanaimba na ni mavixen? Unawaambia nini madada zetu wengine ambao wanaimba na ni mavixen?
Wapambane maana kazi ni kazi tu. Wapambane.
Ndiyo. Watu wanasema madada wengi ambao wana watoto kwa kambini ndo ambao wanapambana sana. Hivi ni mnapambania watoto au mnapambania maisha yenu kama hivyo ulivyosema una gharama kubwa?
Najipambania mimi pamoja na mwanangu.
Na unawaambia nini sasa wale madada ambao wana watoto afu wamekaa tu nyumbani?
Yeah. Kwanza ni wasenge sana. Kwanza nawatukana sana.
Wambea.
Wanaikalia tu umbea nyumbani tu.
Ndio. Okay, vizuri sana. Ndio waambie neno moja tu washabiki zetu wa Kasaco TV hapa, maana tuko location hapa tumekukuta pia tukaona tupige story na wewe kuhusiana na kile ambacho kilipitika Valentine. Umetuambia kuna mtu amelia huko, amelizwa hivi, kwa nini labda uambie ili tuendelee tumalizie kipindi chetu hichi.
Nawapenda sana kwanza. Afu wazidi kuifuatilia hii TV.
Ndio. Vizuri sana. Moja kati ya kitu ambacho nitakuja nikwambie mwanangu, Bila connection ya Tuto Boy. Ngoja nikupe connection moja hivi, KTS huko Marekani, wherever wanahusika na masuala ya tax return na kule Marekani, unawacheck tu wanakupigia kupitia namba ambazo ziko chini ya screen yako hapo, unaweza ukawacheck pia na wakakuja nyumbani kwako, pia ukaenda ofisini kwao na vitu kama hivyo. Ni kwambie mimi uliyekuwa naye hapa leo kwenye kipindi hichi ni Eladi, na tulikuwa na dada yetu ambaye anaitwa Loveness Paula, mtoto cute, moja kati ya madada ambao wametueleza vitu vingi sana vinavyohusiana na maisha tu ya madada zetu hapa nyumbani. Nikwambie tu uendelee kufuatilia Kasaco TV na tutaendelea kukuonesha vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea hapa. Bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.